Sistahili mbele zako, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili. Si kwa wema wangu wala si sadaka zangu, ni kwa upendeleo umenifanya nistahili. Nikurudishie nini cha kugusa moyo wako? Bwana, pokea sifa za moyo wangu. Yale yote utendayo yaeleza wema wako. Bwana, pokea sifa za moyo wangu. Pokea, pokea, pokea sifa za moyo wangu. Pokea, pokea, pokea sifa za moyo wangu.
Neema ya wokovu, amani yako umenipa bure Yesu. Asante Bwana wangu,
Nikurudishie nini Bwana kwa yale umenitendea? Umenikomboa kutoka mikononi mwa shetani, umenibariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Amen. Kwanza tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazazi wetu, baba yetu pamoja na senior pastor ambao wamekuwa ni walezi wazuri kwetu kama vijana wa Mito ya Baraka. Tunajivunia sana wao. Bwana asifiwe. Utaamini kwamba kanisa letu asilimia kubwa ni vijana. Sema vijana wasiwepo, kanisa inawezekana lisiwepo. Asilimia kubwa hata huko tuliokaa wengi ni vijana. Wakati naenda kukisema hiki, naomba nisome tu neno la Mungu mstari mmoja tu kutoka Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema, lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Bwana asifiwe. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanajitaabisha kwa ajili yetu, especially sisi vijana. Vijana wamekuwa na vitu vingi sana, lakini wazee wetu hawajachoka kutuhudumia, kutuombea, kusimama pamoja nasi. Na kama vijana, siku ya leo, siku ya Pasaka, tumeona tutoe zawadi ndogo ya kuwategemeza wazazi wetu. Tumeandaa kiasi kidogo cha shilingi 630,000. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Pigie Bwana tena makofi ya shukrani. Shangilie Yesu. Amen. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi pamoja na vijana wote, askofu pamoja na mama, naomba mpokee zawadi hii. Mungu awabariki sana.
Pokea, pokea, pokea sifa za moyo wangu.
neema ya wokovu, amani yako.
Amen. Naomba niwakaribishe wazazi wetu, karibuni.
Amen. Bwana asifiwe. Wala hata sikujua kama kuna kitu kama hiki. Unajua surprise. Hii ni surprise kubwa sana. Bwana asifiwe. Lakini napenda kumshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya moyo kutufikiria, kutuwazia vema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niungane na mtumishi wa Mungu senior pastor kuwashukuru sana sana watu wa Mungu kanisa hili. Vijana wamefanya jambo ambalo kina mama amekuwa akifanya mara kwa mara. Mnatutia moyo sana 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 katika kumtumikia Mungu, na lakini wakati huo huo ikuhamasishe kwamba kumbe kutumika katika nyumba ya Mungu sio hasara. Tunahitaji sana wale wote wanaosikia wito wa kumtumikia Mungu. Haya ndio baadhi ya mambo ya kutia moyo. Kama alivyosema, kwa kweli ni surprise. Hatukuwa tumetarajia, hatukuwa tumejiandaa, na Mungu aliweka ndani ya mioyo yao, asema nafsi ya mtu mkarimu itawaandishwa. Nafsi zao kwa ukarimu anaotuonyesha kwa jina la Yesu Kristo zikawaandishe. Mungu si dhalimu. Mungu ni Mungu wa haki. Anasema heri kutoa kwa kadri wanavyotoa. Mungu anasema ziko baraka za Mungu na baraka za Mungu zinatajirisha. Tumwamini Mungu. Kama Mungu anasema heri kutoa na ametoa, Mungu akaachilia baraka hizo kwa kadri ambavyo Mungu ameahidi. Tunamshukuru Mungu sana sana, mtumishi wa Mungu kututia moyo katika kazi ya Mungu hii. Na ujue you are inspiring the whole church worldwide, kwa sababu tuko wazi duniani kote, watu wanaona. Kwa hiyo hiki mnatufanyia na walioko mbali wanatiwa moyo. Kama alikuwa anachukia kazi ya kumtumikia Mungu, be motivated, be encouraged, be inspired, kwa sababu kwa njia hiyo tunatiwa moyo na wewe utatiwa moyo namna hiyo. Tuombe. Baba yetu, tupate wapi lugha ya kutosha kukushukuru kwa wema wako, maana watumishi wako ni punda wako tukuyatenda uliweka ndani ya mioyo yao. Tunashuka na kunyenyekea kukataa kugusa utukufu wako Mungu wa rehema, tukijiangalia wanayoyatenda si kama vile ambavyo kweli tunastahili, lakini nani awezaye kuzuia makusudi yako? Ayubu alisema waweza kufanya mambo yote. Sante kwa hiyo watumishi wako wametoa. Mungu anasema heri kutoa, ukaachilia baraka zako kwa utoaji huu. Wamepanda, Mungu wa mbingu na nchi, wametutegemeza. Mika anakiri kwa kumtegemeza kuhani kwamba Mungu sasa atanitendea yaliyo mema. Kwa kadri ulivyosema Mika, wao ukawatendee mema kadri ambavyo wanatutegemeza. Usinyamaze juu yao. Kumbuka Mungu, tumesema hatuna mtu tumeshirikiana naye. Mungu anyamaze juu yao, usinyamaze juu yao. Mwaka kutajirishwa, wakatajirishwe, wakakuone kwa upya, mito ya baraka isipungue juu yao, waone kufanikishwa kila wanalolifanya. Babu, kakutana mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.